Ndiyo, Como Stars, Koma Sava. Mambo vipi, uko vizuri? Mimi naitwa Nicholas John bwana, na hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Leo hii moja kwa moja tumekuja hapa Clown FM kwa ajili ya kuzungumza na brother Jeffrey. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini nilipita pita bwana. Nikaona yeye ndiyo mchambuzi wa kwanza kuweka ile rasmi Elie Mpanzu ni mali ya wekundu wa Msimbazi Simba, mkataba mkubwa mno wa miaka 3. Taarifa hizi kwake zipo za uhakika mno. Brother Jeff atatuambia ni kwa namna gani Elie Mpanzu mambo yamekuwa mazuri mno katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa zinaeleza zaidi kwamba kwenye gemu yao ya Jumapili mwamba huyo atakuwepo pia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kutazama timu yake mpya ili atazame namna gani na yeye atakwenda kuongeza nyama kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bro Jeff, mambo vipi?
Safi, mambo yaendaje?
Tunamshukuru Mungu, uzima upo.
Kwema kabisa.
Tulalamiki.
Yeah.
Bwana bro, bwana wewe ndio mtu wa kwanza si kupost tetesi, yani kuposti kwamba deal done.
Yeah. Yeah.
Elie Mpanzu sasa redio zote zinafungwa, sijui anakwenda huku, sijui anakwenda kule, sijui Elie Mpanzu ataendelea kubaki katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kama tetesi zilivyokuwa zinasema atakwenda hapo.
Yeah.
Taarifa hizi zimekaaje hasa?
Yeah, of course mimi nimearifiwa na vyanzo ambavyo siwezi kuvitaja, lakini ni vyanzo vya uhakika na ni vyanzo ambavyo viko ndani ya klabu humo humo Simba.
Yeah. Yes.
Sio kwamba mimi labda nina mawasiliano na ndugu wa Mpanzu ama Mpanzu mwenyewe, hapana. Ni watu walioko ndani humo humo ya klabu, na nimeuona mkataba wa miaka 2 na option ya mwaka wa 3, na nimeona mpaka mshahara, nimekuonyesha nadhani mkataba na umeuona.
Okay. Yes, tumeona kabla ya kipindi.
Yes, nimeonyeshwa mshahara, nimeonyeshwa signing fee, of course siwezi kutaja, hivyo ni vipengele ambavyo vinabaki kuwa confidential, lakini klabu pamoja na mchezaji wameshamalizana, na taarifa pia kwamba viongozi wa klabu walisisitiza kwamba huyu mtu aingie kambini mapema, aanze kufanya mazoezi na wenzie, ili by the time anaanza kuitumikia klabu baada ya lile dirisha dogo kuwa wazi, asiwe kama mtu ambaye anaanza moja, yani kwamba ndio pale anakutana na wenzie.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kwa vyote katikati hapa kutakuwa kuna mechi za kirafiki ambazo zitakuwa labda zimeandaliwa specifically kwa ajili ya kumtengenezea mazingira ya anaingiaje kwenye kikosi, kwa sababu utagundua kwamba ni mchezaji ambaye amezungumzwa sana, na kuzungumzwa huko kunaweza kukamuathiri.
Yeah. Yes.
Unajua watu wanaweza wakampania, lakini pia yeye mwenyewe pressure inaweza ikawa kubwa, even though sina doubt kwamba ana uwezo wa kuhandle pressure kwa sababu ya huko anakotoka. Ametoka kucheza klabu ya AS Vita, ni klabu kubwa tu, ni national team player pia wa Congo. Congo ni moja kati ya mataifa ambayo timu zao za taifa ni kubwa in terms of profile yao, wachezaji na hata matarajio ambayo mashabiki wanakuwa nayo kwao.
Yes.
Kwa hiyo Simba wametaka aungane na wenzie mapema ili kocha apate kumtazama, apate kumuona na ajue ni jinsi gani atamtumia. Kwa hiyo ni swala la uhakika kabisa kwamba Elie Mpanzu Kibisawala ni mali ya Simba.
Ndio. Bwana, ni uhakika 100% kwamba Elie Mpanzu ni mweupe na mwekundu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hizi ni taarifa za uhakika mno. Mimi kabla sijaanza kipindi nilitaka kuthibitisha kutoka kwake pia Jeffrey Bro, taarifa hizi umeziweka Instagram ni kwa ajili ya followers? Akaniambia hapana, mambo yako hadharani. Tukaona ule mkataba ambao unamhusisha mchezaji na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba ni mafi shughuli, yani shughuli ya Mpanzu na Simba imekwisha sasa. Redio zinafungwa, Mpanzu ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Turudi kwenye pichi bro Jeff, namna ambavyo Mpanzu anacheza na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinavyocheza, huu usajili ambao Simba amekwenda kuufanya wa Elie Mpanzu, kwako ni usajili bora kwa asilimia ngapi?
Ni usajili bora kwa sababu unajua Mpanzu ni mchezaji mzuri in terms of takwimu na hata profile yake, kwa maana ya yeye ni mchezaji wa aina gani, anacheza nafasi gani, atategemewa kufanya nini.
Okay. Yeah. Yes.
Mpanzu ni forward. Ni forward ambaye ana uwezo wa kukupa option ya kucheza kama namba 9, ana uwezo wa kukupa option ya kucheza kama namba 10, Ana uwezo wa kukupa option ya kucheza kushoto na kulia kwenye flanks.
Okay. Ndio.
Ni mtu ambaye ana jicho la kutoa pasi ya mwisho, na ndio maana kwenye ligi ya Kongo msimu uliopita, kama taarifa nilizonazo ni sahihi, naambiwa alikuwa na assists takribani 10 au 11 na magoli pia alifunga magoli 9 au 10.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo jumla alihusika na magoli 20 kwenye mechi za ligi.
Yes.
Kwa hivyo ambavyo Simba watamtumia, nadhani kuna options mbalimbali wanaweza wakamtumia katika mfumo wa 4-3-3 kama sehemu ya washambuliaji wengine ambao ni mtu kama Mukwala pamoja na labda na Mutale, lakini pia anaweza kutumika katika option ya 4-2-3-1, anaweza kutumika katika option ya 3-4-3, you name it, kuna options.
Okay. Yeah. Yeah.
Uzuri ni kwamba ni mchezaji versatile ambaye anaipa team options ama machaguo mbalimbali ya jinsi ambavyo anaweza kutumika.
Yeah.
Anaipa team option ya kutumika kama mchezaji wa pembeni kushoto na kulia katika ile forward line.
Okay.
Anaipa team pia option ya kucheza kama lone striker, anaipa team option ya kucheza double striker kama watataka kumtumia namna hiyo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na naamini kwa kushirikiana na wenzie atawapa Simba faida kubwa sana. Unajua ambacho Simba walikuwa wanazidiwa kwa mfano na Yanga na Azam ni kuwa na machaguo.
Yeah.
Ukiangalia kwa mfano kama Yanga, option tu za wale starting strikers, kuna Dube ni striker, Baleke ni striker, Musonda ni striker, Mzize ni striker.
Kuna Baleke striker, Musonda, Mzize.
Lakini pia ukiangalia mtu kama Musonda na Mzize na Dube wanakupa option ya kutokea kulia au kushoto.
Yes. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa Simba walikuwa na kukosa options za namna hiyo. Kwa hiyo ukiwa na Mukwala pamoja na Ateba na Mpanzu, wote hawa kila mmoja anaweza akatokea kushoto na kulia, na kila mmoja anaweza akasimama peke yake kama mshambuliaji. Kwa hiyo hii itawafanya wawe na safu ya ushambuliaji ambayo haitabiriki kirahisi, lakini pia safu ya ushambuliaji ambayo inaweza ikaendana na mazingira mbalimbali kulingana na mpinzani ama kile ambacho kocha anakitaka kwa siku husika.
Yes. Ndio. Bwana, mambo ni mazuri kweli kweli, na hivyo ndivyo ambavyo Jeffrey anatupa uchambuzi ndani ya pichi. Je, mchezaji amesajiliwa lakini ubora wake uko vipi? Kwa maana unaweza ukasajili mchezaji alafu mwisho wa siku akaenda kuwa tuabilia kwa wengine, lakini huyu inaonekana ni mali kweli kweli kwa namna ambavyo Jeffrey hapa amejaribu kumwelezea kwa ABC. Mimi nataka Jeffrey utuhakikishie hili ama utuambie kidogo kwa jinsi ambavyo wewe unaelewa wachezaji wetu hasa ukanda huu wa Afrika. Simba wana wachezaji wengi sana wenye talent kubwa kuanzia viungo kwenda kule juu.
Yeah.
Wako akina Mukwala, lakini hawa akina Kibu Denis, lakini wapo akina Ateba wameongezeka hapa. Unadhani ni rahisi kiasi gani kwa mchezaji huyu mpya kwenda kuchukua namba ya mmojawapo pale mbele?
Cha kwanza unajua aina ya focus ambayo viongozi wa Simba walikuwa nayo wakati wanakwenda kumsajili inaashiria kwamba huyu sio mtu ambaye anakuja kukaa bench.
Okay.
Kwa sababu utakumbuka huyu ni mtu ambaye amehangaika naye toka dirisha la usajili liko wazi, zikaja story kwamba anakwenda Belgium na sasa hivi wamerudi tena kwake.
Yeah.
Kwa hiyo hilo ni moja, lakini pili, gharama ambazo zimetumika kumsajili, mshahara ambao analipwa na ile commitment ya kimkataba ni vitu ambavyo vinakupa picha kwamba huyu ni mchezaji ambaye uongozi unamvalue ama unamthaminisha kiasi gani.
Yes.
Kwa hiyo mimi sina mashaka kuhusu nafasi yake kwa sababu ni mchezaji ambaye anastahili kucheza, na uzuri ni kwamba statistics wise ukimuondoa labda Ateba peke yake ambaye msimu unaisha alikuwa amefunga magoli 3 peke yake, lakini alikuwa na assist nyingi.
Yeah. Yeah.
Ukimwangalia Mukwala kwenye ligi ya Ghana alikuwa na goli 14. Ukimwangalia Jean Charles Ahoua kwenye ligi ya Ivory Coast kule nadhani alihusika na magoli zaidi ya 15.
Yeah.
Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao watampa kocha machaguzi mbalimbali kulingana na mpinzani ambaye anacheza naye, kulingana na kile kinachoendelea kwenye timu.
Okay.
Manake sometimes mchezaji anakuwa suspended, kuna muda mchezaji kiwango kinapanda na kushuka, lakini sio rahisi ukuta wachezaji wote wanne labda kwenye nafasi moja wote viwango vimeshuka kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mi sina mashaka kwamba hawa wote ni wachezaji wazuri, ambacho kinahitajika ni uvumilivu.
Ndio.
Wasipewe sana pressure. Of course pressure ipo kwa sababu huwezi kucheza Simba au Yanga alafu usipate pressure.
Yeah, alafu usipate pressure.
Yaani pressure ndio maisha ya hizi timu na unatakiwa uende pale ukiwa una uwezo wa kuhandle hiyo pressure.
Okay.
Lakini pia kwa sababu ni football na hawa ni binadamu, lazima wapewe muda.
Yeah.
Lazima wapewe muda kwa sababu pia timu ina wachezaji wengi sana wapya, kocha pia ni mpya. Kwa hiyo with time hii timu ina potential ya kufanya vizuri kuliko timu ambazo zimekuwa hivi karibuni.
Ndio. Bana, ni Geoffrey huyo, umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini wakati Jeff anazungumza navuta shati hapa na Bat Quality. Hakika hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure na waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati leo aje kutamba nayo kijana wako. Mimi sina la ziada, Geoffrey amemaliza kila kitu. Naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Nyuma ya kamera yuko Brian James, kwa heri.